Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi ndugu zangu wa chaneli yetu hii, leo tumekutana tena katika harakati za kuendeleza Uislamu na katika harakati za kupigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hilo ndiyo jukumu ambalo tumeletwa nalo katika dunia. Ndugu zangu, katika siku ya leo tuna mada inayohusu uokovu katika dunia. Sisi ni watu wa dini. Linapotokea jambo ambalo linaonekana linakwenda kinyume na maslahi ya Mwenyezi Mungu, kinyume na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunatakiwa tusimame na kulikemea na kuifundisha jamii. Jamii hii sometimes huwa inakwenda vibaya kwa sababu ya kutofahamu ukweli wa maandiko ulivyo. Lakini kipindi cha wiki moja nyuma tumeona mwanamasumbwi mmoja maarufu anaitwa Bwana Mandonga alijionyesha kwamba yeye ameokoka, kwa maana ametoka katika dini yake ya asili amekwenda katika uokovu. Sasa leo tunataka tuzungumzie nini maana ya kuokoka. Na katika dunia hii tujiepushe sana na vitu ambavyo tunaviita kama kiki. Unaweza ukafanya jambo ukitarajia kwamba wewe unafanya jambo la kutumia kiki, kumbe unafanya jambo la kukutoa katika dini yako na unafanya jambo la kuingia katika upotevu mkubwa. Alichofanya Bwana Mandonga ni kitu cha kupotea. Sasa sijajua kama alifanya hili jambo akiwa anafahamu kuokoka ni nini, au alifanya hili jambo kwa sababu ya kiki tu ili apate kutajika sana. Ikiwa alifanya kwa sababu anafahamu, sasa tunataka tuwaeleze dunia nzima pamoja na yeye nini maana ya kuokoka. Ikiwa amefanya kwa sababu ya kiki, basi tumwambie kwamba anachokifanya ni kuchezea dini ya Mungu, anachokifanya ni kuchezea maisha yake ya akhera, anachokifanya ni kuchezea umri wake, kwani kila mtu ataondoka katika dunia na atakwenda kulipwa yale ambayo aliyoyafanya. Lakini ukitumia kwa maana ya tafsiri kuokoka, ukisema kuokoka, kuokoka maana yake ni kutoka mahala fulani, ikiwa unakwenda mahala fulani kisha ukavuka salama katika hiyo mitihani, huyu tunasema ameokoka. Au ikiwa uko kwenye matatizo, matatizo ambayo yanakusababishia hali mbaya, lakini ukafaulu kutoka katika maisha yale, huyu tunasema ameokoka. Hayo si maneno yangu. Ukisoma Wakorinto wa pili 11 mstari wa 33, Wakorinto wa pili 11 mstari wa 33, shikamana na mafundisho haya, shikamana na maandiko haya, chukua Biblia yako, weka chini, nifuatilie nasema nini. Acha ule ushabiki, acha ule chuki. Sisi Waislamu ndiyo mabingwa wa vitabu vya Mungu. Hakuna mtu yoyote anayejua vitabu vya Mungu zaidi ya Waislamu, kwa sababu sisi Waislamu ndiyo dini ambayo Mungu kaileta katika vitabu vyote.